الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, khutba yetu tunaifungua kwa jina tukufu la Mwenyezi Mungu ambayo tunaimuhimidi, kumtaka msamaha na msaada. Tunajikinga kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na baadhi ya amali zetu zilizokuwa pungufu. Hakika ndugu zangu Waislamu, siku zote matendo mabaya ya kujianzia yasiyokuwa na asili ndani ya Qur'an au ndani ya mafunzo ya Mtume au mafunzo ya maswahaba viongozi baada ya Mtume, mambo hayo huchukuliwa kwamba ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia motoni. Twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutenge mbali na moto wa Jahannama. Ndugu zangu Waislamu, nachukua fursa kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endapo mja atakuwa hayupo tayari kuvaa vazi la uchamungu ndani ya maisha yake, hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora ni kitendo cha mja kumcha na kumwogopa Rabbul Izzati wal Jalal. Amma maudhu khutbatina al-yawma, amma maudhu ya khutba yetu ya leo, inwanuha yaqul, unwani yake inasema irkab maana safina, panda nasi jahazi kwa pamoja, ili tuweze kuyakagua yale ambayo yanaongelewa ndani ya khutba yetu kwa siku ya leo na kuweza kuyafanyia kazi katika matendo. Ndugu zangu Waislamu, leo tuishi na sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Hudhaifa ibn al-Yamana, sahaba ambaye ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenyewe ndani ya maisha kamwamini na kuweza kumsogeza na kuweza kumfanya ni mtu wake wa ndani. Kwa hivyo Hudhaifa, ndugu zangu Waislamu, huyu ametuachia darasa, laqad taraka lana darsa allati lan nansa, ametuachia durusa ambalo hatutokufa tunalisahau ndugu zangu Waislamu. Fi hadithi alladhi ruwiya anhu, katika hadithi ambayo imepokelewa ndugu zangu Waislamu, ya kwamba Hudhaifa anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama qala li, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema kumwambia Hudhaifa, ya Hudhaifata, ewe Hudhaifa. Na ukikumbuka Hudhaifa ndugu zangu Waislamu, kana katibul asrari nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwa ni mwenye kuziandika siri za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anapotaka kuandika kitu ambacho ni cha uficho watu wasikielewe au kikutambua, basi alikuwa anamwambia Hudhaifa, uktub alayya hadha, niandikia haya na uyafiche. Na kweli ndani ya maisha yake akawa ndugu zangu Waislamu anayaficha yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyomwekeza au aliyomwambia kwamba amfichie kama siri. Alikuwa indalla ala shay'in, ikiashiria katika jambo ndugu zangu Waislamu, inaashiria ya kwamba alikuwa ni mtu kiasi fulani Ni mwenye uaminifu mkubwa mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, Hudhaifa, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwelekea, ya Hudhaifata, ewe Hudhaifa, inna ummati sawfa tumha, nataka nikueleze na nikuambie kabisa, hakika umma wangu mimi Muhammad utafikia nyakati ambao utavutwa ulimwenguni, wala yabqa illa rusumahum, hawatobaki Waislamu wakati huo isipokuwa utakuwa ni Uislamu wa majina. Tunajulikana kwamba shekhe fulani, lakini matendo ya ushekhe hamna, kiongozi fulani, lakini uwadhifa ule kama uongozi, Waislamu hawatopata faida zake, hakutokuwa na maendeleo, tutabaki ni majina. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuitwa huyu ni Musa, huyu ni Juma, huyu ni fulani, majina yatabaki kama gisi leo tulivyo. Ndugu zangu Waislamu, wa inna ummati, na hakika umma wangu, saufa tafalu khisalin, utayafanya baadhi ya mambo fulani fulani, kama dhambi zitajitokeza ndani ya jamii zao. Wakifanya hivyo, saufa tafalu khisalin fa in faalatha, ikiwa watayafanya hayo mambo, ibtalahumullahu bikhisalin ukhra, Mwenyezi Mungu atavuruga maisha yao kwa kuwaletea mitihani mingine kinyume na yale ambayo walioyatenda ndani ya maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya Mtume anamwelekea, anamwambia Hudhaifa, umma wangu utavutwa na utobaki isipokuwa ni majina, na majina hayo ndugu zangu Waislamu yatabaki kama leo tunavyoona katika jamii yetu. Waislamu hatuna usaidizi baina yetu, Waislamu hatuna huruma baina yetu, Waislamu undugu umetoweka, baraka ndani ya maisha yetu yametoweka. Tutaendelea hivyo kama alivyo ashiria sahaba wa Mtume alipokuwa anawaambia wenzi wake baada ya kumwambia Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ndio kiongozi wetu sisi Waislamu, lakini hatuoni kheri yoyote kutoka kwake zaidi ya mateso juu yetu. Hakuna maendeleo kila tunapobadili viongozi wetu, yani ni kwamba tumewatia kujinufaisha na sio juu ya Uislamu. Kwa hivyo tunakushtakia, tufanye nini katika hali hiyo? Akawambia hali hiyo nimemsikia Mtume anabashiria kuna mambo yakitokea ndani ya umma itabaki hali ni nzito hivyo hivyo na mpaka mtamkuta au kukutana na Mola wenu. Ndugu zangu Waislamu, hali hii ambayo tunaishi nayo huenda kesho ikawa nzito zaidi ya leo, kesho ikawa zaidi kuliko leo. Ikikucha ndugu zangu Waislamu, tunasema kheri yetu yale ambayo tuliyokuwa nayo jana. Ndugu zangu Waislamu, tuzidi kuelekea kwa Allah. Irji'u, yani rojeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali ya maisha yetu yaweze kubadilika. Na hii ndiyo kodi aliyoitia Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadili hali ya walimwengu ambao wanayoiface, ambao wanakabiliana nayo, hata yughayyiru ma bianfusihim, mpaka wabadilishe ma ismul mausul, maana yake yufidu umuma, yani hali yote kwa ujumla ya maisha yao katika dini yao wabadilishe hali yao. Ndugu zangu Waislamu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia na wao. Faqultu, anasema nikasema, wama hiya ya Rasulallah, akamuuliza ni yapi ewe mtume wa Allah hayo mambo ambayo yakitokea ndani ya umma wangu? Ibtalahumullahu bikhisalin ukhra, Allah atawajaribu Waislamu wakati huo kwa mambo kinyume na hayo ambayo itakuwa ni pigo juu yao. Maisha yatabadilika, igihugu chama tanubuki kitabadilika, kila mtu atapiga kelele katika maisha wakati atakuwa katika uhai huyo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume aliyataja mambo mengi sana na muda wetu wa khutba ni mfupi, lakini kwa uchache tu akataja jambo la kwanza, idha tarakat ummati dua, umma wangu utakapoacha dua, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halat alaihimul bala, yani itawahalalikia balaa, Matatizo, misukosuko, shida, dhiki zitawazunguka katika umma. Kisa nini? Wamemsahau Allah, nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, kujua kwamba sisi tunayo haja kila jambo letu lote tutaraka tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, tutaraka tumuombe Allah yale matatizo. Wakati tutapofikia tunamuonesha Mwenyezi Mungu hatuna hata haja tena. Kila mtu akimaliza kuswali anakunguta suruali yake na kuondoka. Basi Allah subhanahu wa ta'ala wakati huyo anawaona balaa zitaanza kushuka juu yenu mpaka mkubali kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akaendelea akawaambia, wa idha mana'u zakata amwalihim, na wakiwa wataziwia zaka, mali ambazo walizozawadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika fadhila zake, sawa ni matajiri, sawa ni masikini. Liyunfiq dhu satin min sati, yule ambaye hali yake ni afinyo ndogo kabisa, mwenye uwezo wa chini, Allah subhanahu wa ta'ala hajamuacha katika kheri, na yeye ana nafasi ya kuchangia kheri ili aweze kupata fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye ajitolee sawa na ule wasaa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyompa. Akiwa na 10 atoe basi moja au atoe nusu ya moja, lakini awe na ule moyo wa kutoa kama gisi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyompa. Kwa hivyo ndugu zangu ni Waislamu, hivyo wakiziwia mali zao, sadaka zao kuzitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataziwia mvua, ataiziwia mvua kuweza kunyesha kwa walimwengu, na ikiwa itakuja hiyo mvua, basi itakuwa ni mvua ambayo inakuja kuharibu mimea, itaharibika, watu kazi zao zitashimama, nyumba zitabomoka, itakuwa ni gharka juu yao. Kwa hivyo ndugu zangu ni Waislamu, Mtume akaendelea jambo la tatu kuambia ya kwamba ikiwa kwamba mizani na vibaba katika kuwapimia wenzi wao walimwengu, watu wataanza kupunja na kutengeneza kwa kupunja wenzi wao, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawajaribu ndugu zangu Waislamu kwa kuwapa mtihani wa roho kuwa ngumu, roho kuwa chungu, wao kwa wao watopendana, na kisha Mwenyezi Mungu ataivua baraka ndani yao. Watu watakuwa maisha yao hawana baraka. Mtu unapokea, una pesa yako, labda mshahara wako, lakini hutokutosha kwa mwezi. Mtu utapata pesa yako itakuwa haina baraka, namna inavyoingia ndio vile vile namna inavyotoka, tena kwa kasi, kwa wepesi, mpaka mwanadamu unakaa unaona kwamba dunia inakuchosha. Aina almafar, wapi nikimbilie? Hakuna wakati huyo ndugu zangu Waislamu wa kukimbilia. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea akasema, wa idha tarakat ummati as-salah, umma wangu ikifikia sasa hili jambo la swala kulipuuzia na kuliweka mbali, mtu akaacha kuswali au akawa anaswali sala za mkato mkato. Alhamdulillah, ni mswaliji mzuri ya dhuhuri, asri, magharib, isha, lakini maisha yake fajiri ni mzito, fajiri kwake ni nzito. Na hii swala ndugu zangu Waislamu ni swala ambayo wamesema ulama, mikiasul iman, ndiyo kipimo cha imani ya mtu na kumfarikisha mtu baina ya mu'min wal munafiki, yani muumini wa kweli, muislamu wa ukweli na munafiki. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtumiliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaifanya sala ni faradhi kwetu, kisha akasema Mtume, ibtalahumullahu bisuubati lmaut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajaribu kwa kuwapa mauti au kifo kiliokuwa kizito. Watu utasikia maajali, watu wamefanya ajali, amekatika mguu, ameiondoka dunia. Utamsikia mtu labda ana maradhi makubwa sana, maradhi yale yamempelekea kumtesa kabla ya kufa, mtu anapigika kabisa mpaka mtu anakufa na dhana mbaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anashindwa ile murri alqada, Yani ile uchungu na makadara mazito ya Allah yanapomshukia, subira ile akaiondoa, subira ile ikamshinda. Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi mazito kabla ya kufa, mtu mpaka akajisahau. Yote hayo yatatokamana na upungufu wetu ndani ya dini yetu, bimaana yote ambayo yanatuzunguka ndani ya maisha yetu, tukikaa chini tukajichunguza, ni kasoro ambazo tunazo wenyewe ndani ya dini. Na ikiwa kama watu watapuuza kitabu cha Allah, mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Allah atawasalitisha na viongozi ambao watakuja kuchukua haki ambazo wamezimiliki wao waumini wao, wale viongozi wazichukue, kisha wawaachie ubaya baina yao, wao wabaki wanaumana wao kwa wao, huku viongozi wameneemeka na kujiondokea. Ndugu zangu Waislamu, haya yote kama tukirejea nyuma na kurejea katika nafsi zetu tukajikosoa, huenda maisha yetu ndugu zangu Waislamu yakaja kubadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yote hayo, jambo la swala katukazia, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiina, hakika swala hiyo ni jambo nzito sana isipokuwa kwa wamchao Allah. Kwa hivyo indalla ala shay'in, aya hii ikiashiria jambo, inaashiria ya kwamba unapomuona mwanadamu sala tano msikitini za jamaa anazitekeleza, basi bila shaka fashhad lahu liman, mshuhudie kwamba huyu ni mwaminifu, ni kijana mwema. Imetosha sala tano msikitini, ni ishara ya kujua wema wa mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekanusha ya kwamba ni jambo nzito isipokuwa kwa wamchao Allah. Bimaana mtu likimulia lepesi, kwa kinyume chake, wabididdiha tatabayanu al-ashya, kwa kinyume cha mambo basi mengine hubainika, inabainika kwamba kwa kinyume chake basi huyu mtu atakuwa ni mtu mwema. Ndio Allah akatuhusia, hafidhu ala salawati, zihifadhini ndugu zangu Waislamu. Allah anasema zihifadhini hizo swala kwa kuzienzi sala tano. Allah kuombeni riziki, Allah kuombeni chochote, lakini anataka mzihifadhi hizo swala ndugu zangu Waislamu. Waalamu anna salata hiya ruknun min arkani lislam, natambua kwamba hizi sala tano kuzisimamisha ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, ambayo inakujenga wewe Muislamu kuweza kuwa Muislamu wa ukweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaashiria katika ibada zote, ile ibada ambayo mnatoa mamilioni kwenda, na hizi ibada ambazo ni za bure, kama ibada ya swala ambayo unafungasha kwa miguu yako pale ambapo ulipo na kuja kuweza kusimamisha swala, ndiyo itakuwa ibada nzito na nyeti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, akasema Mtume, inna awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah, hakika ibada ya kwanza, jambo ambalo atahesabiwa mwanadamu hisabu itakapoanza siku ya Kiyama, itakuwa ndugu zangu Waislamu ni swala. Hiyo swala inapokuwa imeongoka, basi mambo mengine yote Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea wepesi. Lakini ikiharibika tu swala yako, basi ndugu zangu Waislamu, mambo yako yote yatakuwa ni mazito. Na hivyo ndugu zangu Waislamu, salatul fajri wa akhwatuha, swala ya alfajiri na ndugu zake ndiyo sala ambayo ni nzito. Muislamu utamkuta na alhamdulillah anajitahidi sala zote, na wengine wamebutahika, wamezubaa. Idha kunta fi nahari fi llaili naima, ikiwa usiku basi unapitwa, huswali usiku, fajri huiswali, wa fi nahari haima, na mchana wako ni kuzurura, kutafuta maisha, kupita huku na huku huko, kwa sababu yako wewe binafsi na sio kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Fakaifa turdi man huwa biumurika qaima, vipi utamridhisha yule ambaye ndiye msimamizi wa maisha yako, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndio amekuazima pumzi akakupa umri na atakuuliza siku ya Kiyama, awalam nuammirukum, je, sikukupeni umri, maisha duniani, miaka ambayo nilikuzawadia, Yani umeishi duniani miaka 50, 60 na ziada, wajaakumun nadhir, hivi leo mpaka mnaingizwa ndani ya moto wa Jahannama. Hisabu imewawia nzito, na wakakujieni waonyaji. Manabiri amesema usiku na mchana, mmekumbushwa usiku na mchana, umri mlipewa wa kuweza kukumbushwa na kukumbuka, lakini fursa hizo ndugu zangu Waislamu mmezipoteza. Kwa hivyo itakuwa hakuna namna ndugu zangu Waislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kujitetea, hasatan katika swala ambayo tunaipoteza ndugu zangu Waislamu. Na katika ubora na fadhila ya swala hiyo ya alfajiri ni kwamba la tuksar, haipunguzwi hata katika safari, wala tujma, wala haichangwi na sala yoyote. Ni sala ambayo inajitegemea. Hanian laka ya man adrakta salata alfajri, ongera wewe ambaye umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona unaidiriki swala alfajiri kwa jamaa, ukatembea katika usiku wako wa giza ili uweze kumwabudu Mola wako. Ndugu zangu Waislamu, ni swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama kaishikilia mpaka wanasema ulama, hiya allati mata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ndiyo swala ambaye amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada iqamatiha, baada ya kuisimamisha swala hii, ndiyo Mtume aliondoka katika wakati wa dhuha, anaiaga dunia, amesha swali salatu alfajri, dhuhuri limkuta hayuko duniani, kuonesha umuhimu wa swala alfajri. Wa hajara baada adaiha, na akahama baada ya kuitekeleza swala alfajri, akaacha wajaalna min baini aidihim saddan wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun. Ilikuwa ni baada ya salatu alfajri. Waqad qutila Umar, na ameuliwa Umar wakati wa swala ya alfajiri, fi salati alfajri. Wa dhuriba Aliyu bisaifi, na Ali karama Allahu wajha akawa amepigwa upanga. Ilikuwa ni swala alfajiri akielekea ndani ya msikiti. Ndugu zangu Waislamu, hiya al-akhiru fi Makka, ndiyo swala ya mwisho Mtume kuswali katika mji wa Makka. Wal akhiru fil Madina, na ndiyo ya mwisho katika mji wa Madina. Ndugu zangu Waislamu, Mtume akatubainia ya kwamba yataakabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahari, wanabadilishana kwenu malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wayajtamiuna fi salati alfajri wa salati alasri, na wanakusanyika katika kubadilishana huko katika swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Wanakuja malaika kusimamia amali za waja na kuziandika ili wapeleke katika lauhil mahfudh, kila mtu amtilie katika kitabu ambacho la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kwa hivyo ile fajri wanakuja wengine wakati wa asri, wanawagomboa wale wa alfajiri, wale wanapandisha kuanzia fajri fulani ameswali, dhuhuri na asri huyu ameswali, wanaandika kisha wanabaki wale. Watakuja tena wengine wakati wa swala ya alfajri tena kwa mara nyingine, ndugu zangu Waislamu. Kisha wakifika kule kwa Allah, fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim, basi Mwenyezi Mungu anawauliza kaifa taraktum ibadi, na yeye ndiyo mjuzi anayetambua yani waja wake vipi hali yao duniani. Kisha wanamwambia fayakuluna taraknahum wa hum yusalluna, tuliwaacha na wao wakiswali. Wa atainahum wa hum yusalluna, na tumekuja tena kuwajia tukawakuta wanaswali. Kwa hivyo ni ongera kubwa kwa wote ambao wanadiriki swala hizo, ndugu zangu Waislamu, swala ambazo ni swala nzito zinamfarikisha baina ya muumini na munafiki. Ndugu zangu Waislamu, hanian lakum ya man adraktum shahra, ya man adraktum fajra, enyi ambao mnadiriki swala alfajiri, ndugu zangu Waislamu, hii itakuandikishieni vyema hata inapofikia waumini wetu kuondoka dunia. Huwa ndugu zangu Waislamu, mara nyingi sana tunayataja yale mema kama alivyosema Mtume, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawi, Yani tajeni mema na mazuri wa yale ambao waliotangulia mbele ya haki ambao ni mauti, na pia muweze kuziwia kuficha yale ambayo ni maovu waliokosea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu, jambo la kutambua ni kwamba mimbadi mautika saufa tusbihu kana, baada ya kufa kwako utabaki ni historia. Fulani alikuwa marehemu fulani, fajiri ilikuwa impiti. Maana yake unazungumzwa kwa yale mazuri ambayo tumekushuhudia katika jamii zetu na mujtamaa wetu. Kwa hivyo unaombwa wewe mwenyewe kutengeneza unwani yako nzuri ambayo watu watabaki wa kukuzungumzia kwa yale mema ambayo utakuwa umeyaacha. Afalu man qad mata tuhyi dhikrahu, matendo ya yule ambaye aliyekufa, ndugu zangu Waislamu, uhuisha yani utajo wake, wakamtaja ule mtu kwa yale ambayo aliyokuwa anayoyafanya. Kwa hivyo tengeneza ndani ya nafsi za wanadamu yani njia na nafasi iliyokuwa nzuri, ili ukiondoka dunia kesho hata dua zikufate zilizokuwa njema. Ndugu zangu Waislamu, tuyaweke akilini swala hii, tuihifadhi na tubadilike kwa yale ambayo amehusia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Amarakum bidhalika al-latiful khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-baqina mubashshirina bil janna wa anna ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra ad-dallin wala mudhillin wala fatinin wala maftunin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salah.